Hivi mechi gani ya ligi kuu ushawahi kuchezesha?
Nimechezesha nyingi, nimechezesha Simba vs JKT, nimechezesha Fountain Gate, nimechezesha Yanga, Ceasiaa, karibu zote Alliance, Geita Queens, Fountain Gate na labda tu za First League nimechezesha mara ya mwisho nimechezesha Mapinduzi na Alliance ambayo pia ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na mshike mshike wa aina yake sababu ilikuwa ni dabi na pia zipo nyingi ambazo nimechezesha, kwa hivyo changamoto zipo ambazo tunakutana nazo, lakini ni sehemu ya mchezo kwa sababu ni kazi ambayo tumeichagua, so ni kawaida tu. Kwa hiyo ni hizo ambazo nimechezesha.
First League Division kule tunafahamu kuna magrupu mawili, kuna grupu A na grupu B. Kule ndo unazikuta timu kama Pan Africa, unazikuta timu kama Dar City na zinginezo nyingi. Lakini huku ligi kuu ya wanawake, Simba Sports Club, JKT Queens, Mashujaa Queens, Yanga Princess, Fountain Gates, kibao zote dada yetu hapa Superwoman Lucretia Kwangu Kulindwa anazitendea haki kabisa. Hebu nikuulize swali Lucretia, kuchezesha wanawake na wanaume kuna tofauti gani zaidi? Ni wapi unakuwa na pressure kubwa ama wapi unakuwa una enjoy zaidi?
Okay, asante. Kama ambavyo tunaona tu mechi ambazo kwamba utofauti upo of course, mechi za wanawake na wanaume. Kwa mechi za wanawake kama ambavyo unaona jinsi watoto wa kike wanavyokimbia, wanavyoonekana, kwa hiyo hazina mshike mshike sana kiivo, lakini pia hazina pressure kiivo kwa sababu watu wengi bado hawazifuatilii kutokana na kwamba labda unaweza kukuta watu wanasema kwamba mechi za wanawake watu hawajitumi na nini, lakini sasa hivi tunaona jinsi ambavyo wanapambana kweli kweli, wanajituma, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo hata katika mikimbio ile inakuwa ni ya kawaida. Lakini kwa mechi kwa upande wa wanaume of course ni kuna changamoto yake. Tunaambiwa kwamba ukitaka kuchezesha mechi za wanaume lazima pia ufanye mazoezi ambayo yanaendana na ya kiume. Kwa hiyo ile spidi ambayo unatakiwa kuendana nayo ni mahitaji ambayo wanaume wanatakiwa kuwa.